Ya connection ambayo imevujishwa na Mange Kimambi siku ya jana ni connection ya dada yetu mpendwa kabisa Esma Platnumz, dada yake na Diamond Platnumz, ambapo Esma bana alisikika akiongea na rafiki yake ambaye ni Dida kuwa amegeuzwa nyuma bana na mwanaume ambaye alitoka naye kimapenzi. Lakini voice hiyo bana imekuja ikazua utata wa Esma, naye akaanza kukataa sio ya kwake. Unaona watu, lakini watu wanasema mbona sauti yako bana Esma, lakini yeye akakataa. Lakini Mange Kimambi alikuja na kufunguka, hiyo ni sauti ya Esma Platnumz bana. Lakini Esma akaja na kujibu, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee kwanza connection hiyo usikilize na wewe ili upate cha kuongea, upate cha kukomenti. Ni voice kweli ya dada yetu mpendwa ambaye ni Esma Platnumz au la hasha? Hebu cheki hapo, sikiliza hiyo voice wanachokiongea na rafiki yake kipenzi ambaye ni Dida, afu tukirejea tuje tusome Esma amesema nini na Romy Johnson amesema nini.
Jiweza.
Hmm?
Unajiweza?
Yaani kanifila Dida,
Hata siamini.
kanifila.
Eh?
Yaani nataka kuendelea, nataka huku mbele babu kaja na kidude chake kaa kibolo kanitia huku mbele, basi ndio ananichokonoa nacho, anazidi kunipandisha midadi. Bibi kanifila, yaani Dida nimefilwa hapa, nkiwancheka kumana zako.
Mm? Kucheki pole shoga yangu jamani.
Yaani nikasema ungekuwepo ungenisaidia mboni.
Ningekusaidia yeye nyonyo. Mnaye tena?
Yaani mkundu unaniuma Dida, si vita, yaani ndio labda nikanunue tibo nitie. Maana kakojoa
Kanunue shoga yangu duka la dawa.
kakojoa la kwanza, la pili, la tatu nalisikia kabisa hivi.
Eh.
Maziwa alivyoninyonya yananiuma, alikuwa kunyonya kwa maana kwa kutaka kuninyonya kama mbuzi.
Naona mtu naona alipaniki.
Hmm?
Huyo bwana alipaniki.
Alibaki kuona mkundu tena ananiambia ana mkundu mzuri kiasi hichi. Kila siku unaninyima mkundu, sasa leo ndo umeshanipa ndo ninaomalizia hamu yangu.
Ai, ungeshomoa.
Eh?
Ungeshomoa.
Ningechomoa wapi na ndo kashanibana kanitaiti ninaingiza wapi? Akizidi huko akiona nataka kuchomoa anazidi kuninyegeza mkundu na uachie tena mwenyewe.
Jamani, wewe una balaa wewe jamani. Nichekeshe.
Kama kufilwa jana nimefilwa jana.
Hongera kwa kutolewa hizo hamu.
Hmm?
Hongera kwa kutolewa malinda.
Kipilo cha jana si mchezo shoga yangu.
Kwa leo hapo linda una.
Lakini kumbe na nyie mnastarehe sasa. Nyie ndo ile
Kwa nini?
raha ikawa raha utamu mbele nyuma kutamu kuliko mbele.
Eh.
Ndio.
Kwa hiyo faidi.
Eh?
Kwa hiyo umefaidi.
Ndio kufiwa nimefilwa lakini utamu nimesikia shoga yangu.
Hongera.
Kufiwa nimefilwa malinda amefumuka lakini utamu nimesikia.
Malinda yote hamna sasa hivi.
Maana kwaliko anajisifu tena kamtamkia mkundu.
Jana nimefanya demu mpaka nimempa malinda.
Eh?
Atakuwa naambia hivi jana nimekuwa na demu mpaka nimempa malinda.
Mimi jana kwanza kaninyonya kuma kaninyonya mkundu kaninyonya mkunduni.
Mm.
Nikaona kidogo tu inakuwa tamu.
Mm.
Mama ile bora kuingia Dida. Kalitia mafuta lakini bado.
Uelewi.
Linauma.
Pole.
Yaani hapa leo nakwambia nimetaka kwenda kunya mkundu unauma. Nikikaa hivi mkundu basi sina tu.
Kwa hiyo ujanya shoga mpaka sasa hivi.
Naogopa. Kwa heri.
Ya malaya umechekesha leo.
Sina
Ah, nimefurahi sana umenichekesha, yaani kwa nimenuna hapa sasa hivi nimefurahi sana.
Eh?
Nimefurahi na baba yako umenichekesha.
Chekesha mwenzangu ndo nimechezea pumbu ya maana, pumbu mkundu wote wanapita.
Kwa leo utoki, ila ni kutoa ofa utoki.
Siendi mwenzangu, siendi.
Maana leo nataka niende nani, nataka niende hapo Form Academy anapiga buliaga.
Sitaki babu, mkundu ule kwanza naona mtu akija hapa kuitia ubora. Njoo, ngoja kwanza.
Jiweza.
Ya kusikiliza voice hiyo bana ya Esma Platnumz, alikuja akaandika Romy Johnson akasema ya kwamba lakini sauti sio ya kwako.
Lakini sauti sio yako mwaya dada yangu, akaweka emoji za kulia. Lakini Esma Platnumz alikuja akaanza kwa emoji za kulia ambazo aliweka emoji tatu, akisa akasema kwamba mjinga sana wewe, kwa hiyo kama ningekuwa mimi kweli ndo ungemsikiliza dada yako? Mjinga kweli wewe. Kwa hiyo kama ningelikuwa ni mimi ungemsikiliza dada yako? Unaona bana. Lakini Bongo Trending naye alikuja akasema kwamba Esma anataka kuikataa connection yake. Esma kweli unataka kuikataa connection yako? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ni wewe, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Kwa hiyo paka hapo ulipo hauna malinda, ni wewe, usitufanye sisi ni watoto wadogo. Kwa hiyo mpaka hapo bana hauna nini? Hauna malinda. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, kweli huyo mwanaume inaonekana anajua mpaka unamsifia hivyo wakati amekufanyia jambo la ajabu kuwahi kutokea kwenye nchi hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba da, kweli dunia simama mimi nishuke, dunia simama mimi nishuke. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba watu waliendelea kuweka komenti wakaanza kusema kwamba ujasiri wa kuposti biashara kweli unayo. Lakini huyu hapa sasa, Esma, hicho kidude ulichoingiziwa mbele ni nini wewe? Esma, kidude ulichoingiziwa mbele ni nini wewe? Lakini shoga yangu umefilwa. Lakini huyu hapa eti dada kule kwenye app ni wewe au? Maana mimi simwamini yule dada wa Ulaya, hebu niambie mwenyewe, eti ni wewe kweli? Sema chochote bana. Lakini eti ile sauti kwa Mange ni wewe? Kama ni wewe na mimi naomba. Kwa dada Mange kuna connection yako huko bana. Ushakutana nayo DM. Lakini huyu hapa nina midadi jamani. Lakini huyu hapa Mange umesikia, lakini kwa Mange umesikia, dada wa taifa Mange katuchafulia hali ya hewa. Lakini Mange amesha kuweka kwenye app wa huko. Umechafua hali ya hewa. Lakini mimi mama voice note yenyewe ubora wake. Mama ile voice note yenye ubora wapi, wenye ubora wake bana. Lakini au ndio ile tizi la kifilo au ndio tizi Da, kuna komenti za ajabu sana humu jamani, mtatusamee tu. Babu kaja na kidude kama kiboro. Lakini akaendelea kusema kwamba anachokonoa mbele katika emoji za kulia, mdada mzuri, kumbe unapakuliwa kisivyo. Kuna mzigo wako kwa Mange huko umejiandaa na wewe kuzimia, lakini sio yeye. Nenda kasome connection kwa Mange kwanza, hata sauti hazifanani. Lakini hivi mmetengeneza na kukumbuka hata tabu mlitembelea sauti binadamu wabaya sana. Hivi mtu afanye hilo jambo maybe ni mtu. Lakini huyu hapa kidude chake eti kwa mbele ndo nini? Lakini huyu hapa nimelipa buku langu kwenda kuhakikisha kama ni wewe. I say nimefurahi kujua kama si wewe mwanangu. Mungu mwema sana. Hapa kilichobaki najutia buku langu da, lakini umechafua hali ya hewa. Lakini ha Mange muongo sana. Lakini I wish you babu kibuyu bana. Watu wameweka komenti zao. Kama unataka komenti hizo nenda kwa Esma Platnumz bana, kwenye ukurasa wake bana, moja ya picha yake ndo amekomenti hivyo na yeye alikomenti vile, akamjibu kwa nini kama ningekuwa ni mimi unafurahi kumsikiliza dada yako? Lakini Romy naye alisema kwa mwaya sio wewe, sio sauti yako yule dada yangu. Lakini watu mbalimbali waliweka komenti. Lakini na wewe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo kwa kusikiliza ile connection. Je, ni yeye au la sio yeye? Kama wengi wanavyozani kuwa sio yeye, lakini wengi wao tena wanasema ni yeye. Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama hujajiunga kwenye familia ya Wajanja Safi Online, naomba ujiunge kwa kugusa neno lililoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.